CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Mimi kwanza nawapongeza sana. Nawapongeza kama alivyosema mwenyekiti kwamba mnaonyesha kusudio la nchi tunataka kwenda wapi. Unakumbuka tuliweka ilani yetu ya miaka 5. Tunataka kuwaletea Watanzania maendeleo na tunataka kubadili maisha yao yaendane kulingana na dunia inavyoenda. Na sasa ndicho tulichofanya. Katika slogan zetu au kauli mbiu zetu tunasema Tanzania mpya na CCM mpya. Sasa kifalsafa mnaweza mwenyi mkachambua. Geita ilikuwa na rasilimali zote hizi, ilikuwa na viongozi wote kama nyinyi mlivyo, lakini sasa ndio maana tunasema Tanzania mpya, CCM mpya, kwa maana kwamba tunaendana na spidi ya dunia inavyokwenda. Sasa maana yake nini? Kama Mheshimiwa John Pombe Magufuli mwenye historia aina yake duniani ameweza kipindi chake cha awamu ya kwanza kufanya haya yote, zawadi ya kumpa kwanza kumuombea uzima na afya njema. Pili ni kuipa CCM kura za ndio. Niwaelezeni watu wote mnaoona wanajeuri, wameshiba, wametakata, ni kwa sababu CCM iko madarakani. Bila CCM madarakani haya yote mengine hayapo. Au unasema uongo? Na historia ya CCM imeanza tangu wakati wa tano. Najaribu kufarifaize CCM na mambo yake kwamba sisi tumekuwa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha binadamu wote wanapata maendeleo. Na tafsiri hiyo ndio mmeifanya Geita. Mmeifanya kwa sababu haya yote mnahangaika na wananchi. Hamlali kwa sababu ya wananchi. Hapa tupo kwa sababu ya wananchi ili wabadili maisha yao. Na ndio maana kauli mbiu yetu ya awamu ya 5 ni Tanzania mpya na CCM mpya. Tanzania mpya kwa maana watu waishi maisha kulingana na hitajio. Na vile vile chama chetu kisimamie ipasavyo katika mazingira mwanana. Niwapongeze Geita wote kwa kazi mnazofanya. Sijaona mtu mwenye sura ya kuchoka. Ni dalili ni njema. Na tunapoingia kwenye uchaguzi, mimi sitegemei kama Geita kutatokea kura ya hapana kwa Chama cha Mapinduzi. Maana mzee anasema msiniseme mimi kila siku, sema Chama cha Mapinduzi ambaye ndiye yeye. Mzee Magufuli. Juzi amepata janga kubwa. Alikuwa na vita, the war with no front. Mnajua vita visivyokuwa na mbele. Yani you don't see the enemy lakini you are fighting the war. Corona. Kuna mwenye literature ya kutosha anaweza akaeleza jinsi Tanzania tulivyopona na kujijengea heshima kuhusu swala la corona. Yupo hapo? Kuna mwenye doctor, unayo literature ya kutosha kujua Mungu ametusaidiaje kutuepusha. Na sisi tulitabiriwa watu wanakuwa wanakufa na tutakosa mara pa kuwazika. Uongo kweli? Leo dunia nzima, mimi niko naeleza wenzangu, nilikuwa Manchester. Manchester tualika vyama vya kisiasa ambavyo vina mlengo wa kijamaa. Nchi zote zinalalamika na wao walitamka, kijana kutoka Botswana na Ghana na Bosnia Herzegovina, kwamba labda tumulete rais wa Tanzania atawale nchi zao miezi sita sita ili kuondoa wizi na ubadhirifu unaofanyika kwenye nchi zao. Nawaambia Geita ni Bethlehem, Geita ni Maka, ndiko anakotoka mwana wa Mungu. Sasa haya yote mimi nayasema kwa nia nzuri, sitegemei kupata kura hata moja ndani ya Geita ya kumpinga Rais John Pombe Magufuli. Ipo. Wote mnajua kama mna historia ya hapa palivyokuwa panafanana. Leo hii Geita inapata bilioni 31 kwa mwezi kutokana na dhahabu. Kwa hiyo niwaombe watumishi wa chama, sorry, watumishi wa serikali, tunza hii. Nikipongeze Chama cha Mapinduzi kwa taarifa zake. Mimi ninachotaka kusema, lazima mwenyekiti ajue. Na anajua sababu tumemaliza kamati kuu juzi Jumanne wiki iliyopita. Anajua niko huku na lazima nimwambie. Lakini niwaeleze ni mabadiliko makubwa. Na niwaombe mzidi kuwa wavumilivu, wastahimilivu. Ni kutenda yaliyo mema na maagizo yake kutekelezwa na kukipa Chama cha Mapinduzi kura za ndio wakati wa uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako, zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.